Odi.
Karibu.
Odi.
Karibu.
Karibu.
Samahani, naomba msaidie maji ya kunywa.
Sawa. Hajra! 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 Naomba maji ya kunywa. Mpe kaka hapo maji.
Yes, dada.
Mpatie.
Kwani vipi anaumwa?
Hapana, sijajua lakini. Kwani unaumwaje? Hajra, una shida gani?
Haja, shida nini?
Au atakuwa anaumwa?
Shadi, msalimie anko, hujamsalimia.
Marahaba, jambo. Asante.
Haya. Una shida gani?
Hajra, nini shida?
Ah, samahani.
Bila samahani.
Ah, huyu ni mke wako?
Huyu alikupa maji sasa hivi ndo mke wangu.
Na huyu mtoto?
Mtoto wangu huyu.
Na huyu dada?
Sasa huyu ndo mama yake huyu mtoto.
Ah. Sasa ndugu yangu, unawezaje kuishi na wanawake wawili? Maana anasema kuishi na wanawake wawili kwenye nyumba moja ni ngumu.
Kwa sisi Waislamu tumejaliwa hiyo neema. Sio tu ya kuishi wanawake wawili, mpaka wanne tunaweza kuishi nao.
Ila hongera sana. Lakini umemwona huyu mtoto huyu? Umemwona na mama yake? Ndugu yangu, watunze sana. Asasa mtunze sana huyu mtoto. Sasa mimi mwenyewe inaniuma sana yani. Nishakuwa na mtoto kama huyu. Alikuwa na mama yake hivyo hivyo. Lakini sijui nini kilichotokea au kipi kilichomsibu. Ametoroka mpaka leo sijui yuko wapi. Na mwanangu alikuwa rika hiyo hiyo. Niuma sana. Ndio maana nakwambia mtunze sana huyu mtoto.
Sawa, pole. Na mimi Mungu atakujalia utampata mkeo na mtoto wako.
Nashukuru sana ndugu yangu. Ila zingatia sana maneno yangu.
Sawa sawa, karibu tena.
Haya, asante. Kwa lini?
Haya.
Kwa heri anko.
Tena.
Kwa heri anko.
Anko.
Bye. Bye.
Hajra, umekutwa na nini? Hebu mpeleke ndani. Hebu mpeleke ndani. Mbona ghafla sana? Ushaikuwaga na pressure kwani? Magi. Wanasema kwenye maisha Kuna muda inabidi uchukue maamuzi magumu. Mashadi amekuwa akinisukuma sana, anahitaji mgao wa mali, ni haki yake. Sasa nimeona mambo yasiwe mengi, hacha nimalizane naye, tumalize hili tuingie swala letu la ndoa. Mimi nilichoona, hii nyumba hii acha nimpe yeye. Mimi nina nyumba nyingine ambayo yeye hajui. Kwa hiyo acha nimwachie yeye, mimi tutaenda kukaa kwenye nyumba nyingine hiyo. Kwa sababu hapa nina mambo mawili. Nina issue ya mgawanyo wa mali, nina issue ya ndoa. Acha ni solve kwanza issue ya mali. Tukifanya hilo, hata mchakato wetu wa ndoa utakuwa rahisi zaidi. Acha nimpe hii mali, ataamua yeye sasa auze, abomoe, afanye anachokijua yeye, atajua yeye. Sisi tuhamie kule, tumwache hapa.
Sasa kwa umeamua utamwachia hii.
Acha tu, hii nyumba haina shida.
Lakini mbona ana haraka sana?
Sijui, lakini siangalii mimi haraka zake, naangalia kwamba ni kweli nilimuoa na nimezaa naye, basi ana haki.
Sawa, ili mradi umezungumza, mimi sina neno kwa sababu hizi mali si mmetafuta wote. Mimi sina shaka yoyote.
Yeah. Acha tu iishe, nimepazoea hapa lakini acha mpaka kichwa kinaniuma, ngoja nipumzike kidogo.
Utadonolewa na kunguru shauri yako. Hajla! We Hajla! Hajla! Njoo. Ile gauni nataka unipelekee kwa fundi.
Mage, wewe huoni jua lilivyokuwa kali? Nitapeleka jioni.
Hakuna cha jua kali wala huba. Nataka unipelekee kwa fundi.
Usichoelewa nini wewe?
Nimesema nataka upeleke sasa hivi. Sitaki kusikia cha jua wala ninataka uende. Gauni langu nataka kulivaa.
Kwani Mage huelewi kitu gani? Nakwambia angalia jua kali, nitapeleka jioni.
I said go right now.
I don't go right now.
Unaenda uendi, afu unanitishia unanisukuma. Unaenda uendi?
I don't go right now.
Unaenda uendi?
I don't go right now.
Wewe umejisahau eh? Wewe ni dada wa kazi tu ndugu yangu, wewe ni mfanyakazi wangu. Sina kulipa mshahara. Unaenda uendi?
Mfuko uko wapi?
Ha? Kwa mimi nikakutafutia mfuko ndani. Nikachukue nikuletee. Wewe ukiwa unafanya nini? Wewe hata unilengulie, mimi ndio bosi wako na kulipa pesa hapa. Na uwahi kurudi. Ukirudi ulinyoshe hiyo gauni yangu, linyoshe vizuri, uje linyoke. Hata usiniangalie hivyo, si uende. Sasa usiende uone na wahi kurudi. Sio unakaa huko unakaa unaitwa itwa na watu huko.
Usinipangie muda wa kurudi.
Usinipangie muda wa kurudi. Mimi bosi wako wewe, lazima nikupangie muda wa kurudi kwangu. Na yaani nakusubiri.
Hajla! We Hajla! Njoo niokotee, imedondoka chini. Niokotee, imedondoka chini. Hajla! Hajla! We Hajla! Njoo niokotee sponge imedondoka huku. Niokotee.
Sawa Mage, hiyo sponge yani imedondoka tu hapo chini, umeshindwa kuiokota mwenyewe?
Niokote mimi? Wewe ukiwa unafanya kazi gani? Mimi bosi wako nikidondosha kitu lazima uokote. Wewe ukiwa unafanya kazi umelala tu pale. Mimi niiname niokote. Niumize mgongo wangu kisa wakati wewe upo. Nataka pesa yangu iendee haki.
Hivi kwa nini muda wote sasa hivi unaniachia kazi zote nafanya peke yangu?
Nakuachia wewe. Kazi gani niliokuachia wewe? Kitanda cha mume wangu natandika wewe? Chupi za mume wangu nafua wewe? Haya, niambie ni kazi gani ambayo nakuachia wewe? Eti kazi zote nakuachia wewe. Kazi ipi niliokuachia? Hizi kazi zingine zote ni wajibu wako kuzifanya na si mimi. We Hajla, Hajla, mbona maji chooni hamna? Njoo niwekee.
Mage, si uangalia huko chooni nimejaza.
Hamna maji, nimeenda sasa hivi maji chooni hamna. Inuku niletee bwana. Niwekee maji chooni mimi bwana.
Asubuhi nimejaza maji ya kutosha. Kwani usiangalie Mage? Mbona unakuwa hivyo?
Yameisha, hamna maji. Inuku niletee chooni maji. Au unataka nijaze mwenyewe? Acha kuniangalia hivyo bwana.
We Mage, maji si ndio haya hapa jamani.
Nini? Hata sikuyaona. Sikuyaona. Sasa unaniangalia hivyo ndo nini? Sasa vipi unaniangalia kiasi la hivyo? Na bado nitampelekea moto huyu mpaka hii nyumba ataiona ya moto. Atatamani kuondoka mwenyewe. Sana jifanya na akili sana. Ua langu linaniuma. Hey!
Kwa sasa ngoja nivumilie tu haya mateso. Waninyanyase, wanipelekeshe kama punda. Mimi navumilia tu. Nasubiria tu Baba Shadi anipe mali zangu, afu kisha nitamuiba mtoto wangu twende mbali. Hakuna hata atakayejua tuko wapi. Sasa wao Watabaki wanalia mpaka wakome. Yaani Magi ananifurahisha sana. Yaani ananikasirikia mimi, ananipelekesha, ananituma mikazi. Kisa tu ua la shilingi 200. Hey. Ngoja sasa nikishapata mali zangu, hey, nitauwasha moto ambao hajawahi kuona kwenye maisha yake. Wote watajuta.
Mashadi. Mashadi. Wewe Mashadi. Njoo. Dada ya saizi.
Salama.
Kwema.
Kwema, mzima.
Mzima. Mashadi njoo. Njoo nakuita. Kuita. Mashadi. Unataka nitoe siri?
Hapana.
Unataka nitoe siri? Sasa mbona unazungusha swala langu? Sema kwamba nataka tukumbushie.
Basi tufanye mwezi ujao.
Mwezi ujao? Kitu cha kufanyika leo na namba mwezi ujao. Eh? Wewe umesema unataka uchume kule mali mgawane, tuje tuishi wote tule la. Sasa la zinatokea wapi? Nabidi tuanze mwanzo. Hivi unafikiri siku nilivyokuja mimi pale ningetaka kuongea ningeshindwa? Eh? Au nimwambie mke mwenzio?
Au simwambie.
Ah, fanya mpango leo jioni.
Sasa leo jioni nitashindwa kutoka nyumbani.
Yaani utakaposhindwa kufanya leo, mimi nakuja kule. Nakuja kuongea kila kitu. Sasa kama nisije kuongea, fanya mpango, wewe nenda mpeleke. Sasa hivi saa ngapi? Saa 5 hii. Sawa. Kwa nenda mpeleke yule zuga zuga saa 9, saa 10 tutakutana, mimi nakusubiria baba. Yaani siendi kokote kuanzia sasa hivi mpaka saa 10. Ukija hapa tunaenda, sawa? Tunaenda mpaka saa 11, saa 12, saa 1 unarudi zako. Sawa?
Hajla, tuondoke basi.
Kama hutaki mimi nakuja. Si siku nimekuja. Kwani ningetaka kusema ningeshindwa, si ningesema? Au nimwambie huyu mke mwenzio? Nimwambie? Ah, nenda. Jioni.
Twende, tunachelewa.
Jioni. Sasa kaidi.
Kwani unamjua yule?
Hata mwenyewe unanijua. Unakumbuka siku nilikuja kwenu nikaa naomba maji mpaka Mashadi akadondosha glass?
Oh, nimekumbuka.
Haya, kwa elimu.
Aya. Shauri yako.
Ah, Baraka. Niambie ndugu yangu.
Ah, fresh.
Wema?
Ah, fresh mwanangu.
Umeadimika kweli yani.
Ah, sio mambo mengi sasa hivi maisha yamebadilika rafiki yangu.
Ila kweli maisha kupambana tu.
Pambana mwanangu. Nipe habari maana hapa mwanangu nilikuwa hai hai. Naingia chini hapo dukani. Nataka nirudi hivi nimeacha nani hapo nyumbani.
Au sina kujua sasa hivi rafiki yako Mponji. Ah, wewe sikujui.
Nilijua tutaongea hivyo. Ila sijakukataa. Tuko pamoja. Sema ni maisha.
Sema Mponji angalie sana.
Lakini huyo jamaa yuko vizuri sana.
Ah.
Hana shida.
Yuko vizuri kwako, mimi kwangu alinifukuza kule alinifukuza kama mbwa.
Lakini wewe utembea na mke wake wewe mpuuzi wewe.
Mimi sija na mke wake. Kweli tena.
Unapokataa kaa kweli vile umekula mjinga.
Mimi?
Umekula.
Hamna, mimi ndio kitanda.
Ah,
Ah, mimi mke wake mimi aliniita tutengeneze kitanda.
wawili chumbani.
Hii kwani kuna ubaya gani kutengeneza kitanda wawili?
Lakini Lakini tuachane na hilo swala. Mimi nilikuwa ninawahi rafiki yangu. Tusitaki kuongelea mambo yaliyopita. Wewe kama umekula umekula tu. Aliyekula kala. Kwa hiyo tuongelee mambo mengine.
Hamna shida, nyewe msingizieni, lakini mimi sijala.
Sawa, mimi nataka niwahi.
Ila sasa nikwambie wewe Mponji. Sasa leo kwa mke wake, kwa macho yangu haya mawili nimemshuhudia mke wake yuko na kinjemba, jamaa mwenye kifua chake guest.
Mama Shadia. Mama Shadia wewe ingie guest Mama Shadia.
Njemba fulani hivi jamaa bouncer bouncer. Kwa macho yangu mawili.
Yule mwanamke ni maraya.
Hapo getini kwenyewe alikuwa anagoma goma kuingia, naogopa. Kijamaa kikamvuta. Vuta, mimi nashuhudia.
Huyu Mama Shadia anavutwa anakataa.
Mama Shadia huyo. Vuta mpaka ndani.
Lakini yeye haiwezi kumuuma sana Mponje kwa sababu Mponje mimi ashaniambia yule ashaachana naye.
Wameachana.
Ashaachana naye, ashampotezea. Kwa hiyo hapo haiwezi kumuuma sana, ila mbaya kwamba da, kwa nini anashindwa hata kujiheshimu kama mwanamke?
Sasa achana hiyo Mama Shadia hiyo. Hii ni kubwa kuliko. Unaona ule mtoto ule Shadia. Hey brother, hadi naogopa kuambia. Yule mtoto sio mtoto wake.
Ah, kwenda huko. Kwenda huko mjinga. Yaani watu wanaangalia. Yaani unataka umeshakula Mama Shadia. Sasa hiyo unataka tena uharibu na ndoa ya Mponje. Yaani uje kuharibu kabisa useme hata mtoto sio wa kwake.
Ila mimi nakwambia ukweli. Yule mtoto yule sio wa Mponji.
Kwa vithibitisho gani blaza?
Angalia tale macho, angalia ile sura, mtoto mweupe, baba mweusi ngide.
Kwa unahisi
Yaani yule kapigwa tama, kaangukia kichwa.
acha tani ngoja niambie kizuri. Na maana unataka uniambie Shadia ni mtoto wa nani?
Shehe ndio yule jamaa kinjemba, yule njemba ukimuona.
Huyo alienda na guest.
Wewe ndio gina guest. Copyright.
Haya.
Kuanzia nywele mpaka unyayo.
Kweli maana hata nikiangalia yale masikio yale Mponje yale ndani kabisa na yule Shadia, hata ule weupe ule mweusi.
Sasa huyo jamaa huyo njemba njemba bouncer ambaye ameenda naye guest leo ukimwangalia, yani yule ni Shadia mtupu. Shadia mwanzo mwisho. Kuanzia unywele unyayo.
Wewe Kimaro. Kimaro.
Nini?
Tusiendelee kuongea mengi sana. Maana hapo ulipo unaanza kunivuruga kichwa, lakini sawa.
Vuruge.
Kama kapiga blaza sawa.
Yule kapigwa.
Kama kapiga blaza sawa.
Yaani yule kaikolimbuka.
Sawa, mimi nitakurudia tena, nitakurudia, ngoja niende kwa Mponje.
Pale unataka kwenda kwa Mponji? Yaani unataka kwa Mponji kwa taarifa nilizokupa mimi hapa.
Nikamwambia bana. Kwani wewe nani yangu?
Rafiki yangu.
Sasa kwani kama umenipa mimi si rafiki yako? Na mimi yule ni rafiki yangu.
Yaani unaenda kumpa Mponji taarifa na nitaja kabisa.
Asikutaji, nitakutajaje wewe rafiki yangu? Mimi namwambia nimepata habari hizi na hizi.
Kwa hiyo rafiki yako ligandishi.
Sasa wewe limegandisha.
Ah.
Wewe limegandisha.
Sasa mimi si ndio niliona?
Wewe kwenda.
Mimi nimekuhadithia, wewe ungeona wewe mwenyewe kwa macho yako.
Mimi si rafiki yako.
Ndio.
Yule naye rafiki yangu. Sikutaji. Yaani sikutaji kabisa.
Haunitaji. Unanitunzia siri.
Siri, sikutaji.
Moja mimi Mponji mimi namponja tu hivi sasa hivi.
Azili lazima atajua tu kama sikutaji mimi.
Usinitaje bwana.
Sikutaji.
Mimi nakupa tu taarifa yani.
Haya basi naomba niache nini.
Maana pale anajidaigi mjanja sana.
Ah, yule sungura. Sasa kasha nasa wewe rafiki yangu.
Sasa nilikomwamini akanifukuza kwake kavu.
Wewe rafiki yangu.
Sasa da, sema ndio hivyo.
Haya.
Zimu likujualo.
Alikuli ukakwisha.
Atajua mwenyewe.
Kisa sasa kazi na maana eh. Mponje. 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 Ah, na wewe si unalala sasa hivi rafiki yangu? Ulikuwa umelala?
Amina.
Na vipi sasa hivi?
Fresh, nilikuwa tu nimepozi tu ndani.
Ana leo nyumba kimya?
Nani Mage hiyo amelala huko na Shadia ndani. Mama Shadia simuoni, sijui yuko wapi naye kachomoka hapa.
Okay, popo. Nafikiri ulinipa kazi ya kuchunguza ile swala. Ila kuna mambo hapa mawili nimeyapata. Nafikiri unamjua yule fundi wako kitanda eh? Yule usema alikuwa anatengeneza kitanda siku ile ulikuwa unasimulia kuhusu hilo swala.
Sio Kimaro.
Haya, huyo Kimaro. Nimekutana naye pale juu pale jirani na nyumbani kwake pale. Akaniita. Akaniambia rafiki yangu sasa hivi umenikataa kisa umepata rafiki yako mwenye pesa Mponji. Nikamwambia hapana bwana, sasa hivi maisha yanabadilika. Kuna ubize, ila kuna mambo mawili yameniambia yamenishangaza. Jambo la kwanza ameniambia kwamba amemuona Mama Shadia na jamaa fulani hivi wanaelekea guest.
Baraka bana. Mimi Shadia sina shida naye ndugu yangu. Sio tu kwenda guest.
Hata akamchukua yule mwanaume akamleta hapa akaingia chumbani kwake, mimi simfuatilii chochote. Nilishamaliza.
Kiangu. Ile jambo la pili aliloniambia Kimaro ni jambo ambalo limeshawapata watu wengi sana. Wengi, hasa wanaume wengi wengi ambao wako busy na kazi zao, huwa yanawakuta haya. Wewe ni mwanaume na ni mengi ambayo umekutana nayo, umeshapitia, umepitia mengi mengi sana hasa kwenye ndoa yako, mengi mengi sana umeyashinda. Hasa kukaa na mke wako ambaye umemfukuza kama awe mfanyakazi ni jambo la kiume sana. Kwa naamini kwamba hata hili litakalokuja usilipaniki. Lipokee, lichunguze, alafu baada ya hapo ulitolee majibu kama mwanaume, kwa sababu kuna maisha mengine yanaendelea baada ya hili. Ulipokee tu vizuri kama ulivyopokea mengine. Kimaro amesema kwamba yule alikuwa anaenda naye guest. Nielewe, ulipokea vizuri, usije ukapaniki, anatokea sana. Yule ambaye alikuwa anaenda naye guest, inasemekana, sio uhakika, inasemekana kwamba ndio baba yake mzazi wa Shadia. Umeona eh? Anakwambia baba mzazi wa Shadia.
Yaani kivipi? Shadia huyu mtoto wangu?
Wewe mtoto wako Shadia. Kwamba sio mtoto wako. Lakini naweza nikaamini kidogo kwa sababu ukiangalia sasa hivi nafikiri naona unashika sana simu, unashika mambo sasa hivi mambo ya teknolojia, unaona mambo mengi ambayo yanatokea. Mtu anakuwa, sisi wanaume tuko busy sana. Tuko busy na kazi, wanawake ndio tunawaacha nyumbani. Alafu kingine Kimaro aliniambia kwamba ukimuona yule mwanaume yule, ukimuona na Shadia mle mle. Na ndio maana nakwambia kwamba fanya uchunguzi. Ukisha kwanza kabisa pata kujua huyu mume wa mama Shadia. Ukishamuona itakuwa haina haja sana kuumiza kichwa. Itakuwa ni DNA tosha. Kama amesema anafanana sana, ukimuona tu utajua, utapata majibu. Mponji, jikaze, wewe ni mwanaume. Jikaze kaka, jikaze. Chunguza.
Baraka, unajua kiasi gani ambavyo mimi nimempambania huyu mtoto.
Mponji, watu wanasomesha mpaka chuo.
Leo hii na mtu anakujaje kirahisi tu kuniambia kwamba Shadia sio mtoto wangu. Yaani inakuwaje?
Mponji, mimi sina mambo mengi ya kuongea kwa sababu nikiendelea kuongea nitakuwa ninakuumiza. Kwa kawaida jambo kama hili wanaume linapowapata na wengi huwa wanaumia sana. Lakini kinachotakiwa hapo sio kuumia, kwa sababu light kama ukiumia wewe umeaffect maisha yako yote. Kumbuka kuna mzigo upo nyuma unakufuata. Magi anakusubiri wewe.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwa
Na usije ukawachukia wanawake, sio wote wapo hivyo. Chunguza hili swala Mponji, usilipokee tu hivyo. Si anaweza kuwa Kimaro muongo, hebu mlichunguza kwanza. Na tukijua ukweli aliweza kufanya likakuaffect wewe Mponji.
mana namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali wala kukea.
Yule Shadia bado anajua wewe ni baba yake. Umeelewa Mponji? Tafadhali naomba, mimi sihitaji kuona machozi yako Mponji. Naomba usiumie. Mimi naomba niwahi Mponji.
Anazidi kunikandamiza mama, kila siku zinavyosogea. Analala huko
Shadia!
akinitongea, sijui kanifanya nini, ila najiona nakaribia kufa, mana ndoto mbaya usoni mwangu kumeshatoka nyufa, nazeeka mimi kabla ya umri wangu, hazinitoshi ananiongezea majukumu.